Suluhu, kazi iendelee.
Bila shaka hujambo na kukaribisha katika kipindi cha Suluhu. Na kipindi hichi ama makala haya yakitazama mradi wa bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki EACOP kutoka kaskazini magharibi mwa ziwa Albert Uganda mpaka kaskazini mwa pwani ya bahari ya Hindi Chongoleani Tanga. Ni mradi wa kimkakati ukiibua fursa. Tangu umefuatilia makala zingine za Suluhu zikijikita katika mradi huu, umeona namna ambavyo wahandisi wa kizalendo wakifurahia kupata fursa katika mradi huu ambao umeongeza ujuzi wao hasa katika uhandisi na masuala mengine katika masuala ya bomba la mafuta. Lakini pia katika wananchi waliozunguka katika maeneo mengine, unaona namna ambavyo walikuja hapa wakiwa ni vibarua wasiofahamu lolote, lakini mradi huu umeibua fursa mpya kwao na umeibua taaluma, na sasa wana uwezo wa kutoka hapa na kwenda kushiriki kwenye miradi mingine mikubwa ya kimkakati. Fununu tu ni kwamba Tanzania ina mkakati mkubwa. Bomba la gesi litaelekea Mombasa na kuelekea Zambia. Hii yote ni miradi mikubwa ambayo utaalamu kama huu utasaidia wananchi kwenda kwenye maeneo mengine. Leo hapa tuko kata ya Sindeni Handeni, na hapa kinajengwa kituo ambacho kitapunguza kasi ya mafuta kutoka huko mpaka eneo hili hapa. Kasi itapungua hapa na kisha kumalizikia kwenda sehemu ambayo katika pwani ya kaskazini ya Tanga, na itakwenda pale bandarini, na kisha mafuta ghafi haya yatasafirishwa kuelekea katika mataifa mengine kwa ajili ya kuchakatwa. Karibu katika makala ya Suluhu, tutazame suluhu ya mambo katika mradi huu. Huku hakuna kilichosimama, maisha yanaendelea na mradi unaendelea kwa kasi inayotakiwa. Karibu usikie simulizi ya Watanzania ambao wako hapa wanatupa simulizi za mradi huu unavyotekelezwa. Lakini pia wataalamu wa kazi wako hapa wanatueleza namna mradi huu unavyoendelea na namna ambavyo unazingatia sheria za kimataifa.
Suluhu kubwa leo tunazungumzia mradi wa kimkakati wa bomba la mafuta. Mimi nashukuru kwamba viongozi, kutokana na utashi wa viongozi wetu na mahusiano mazuri kati ya nchi yetu na nchi jirani ya Uganda, imepelekea Tanzania ikawa ni mdau katika mradi huu mkubwa wa mafuta. Na sisi Tanga ndio tutakuwa ndio wa mwisho katika mradi. Kwa maana hiyo, mafuta yakishafika hapa yatabidi yawekwe katika matenki ya muda kabla hayajaingizwa kwenye meli kubwa na kusafirishwa nje. Tumefurahi sana kwa uwekezaji mkubwa ambao umefanywa na serikali na mchango wa serikali katika ubia na wenzetu na kupitia wenzetu wa EACOP, lakini TPDC na Wizara ya Nishati wamekuwa kila mara wakifuatilia mradi huu kuona kwamba mradi unakamilika kwa wakati. Na sisi wenyewe kama mkoa na kamati ya usalama ya mkoa tumetembelea mradi, kwa sababu mradi huu wa bomba la mafuta ni katika moja ya maeneo ya kimkakati kwa maana ya usalama. Kwa hivyo ni eneo ambalo kila wakati tunafuatilia kwa karibu sana, na tumeridhishwa na kazi nzuri inaendelea. Hivi sasa tumeona matanki zaidi ya 4 yenye ukubwa kama uwanja wa mpira tayari anza kazi za ujenzi na ujenzi kama asilimia 65. Lakini hata ajira kwa uchache, pamoja kwamba mradi haujafika katika ngazi ile ya kuanza kulazwa mabomba na kuzikwa, ambapo ndio kiasi kikubwa tutapata watu wengi tutawatumia pale. Lakini mpaka sasa tumeona mradi umepata vijana wa Tanga, na kila tunapokwenda kule kikubwa tunachoangalia ni local content, kwamba mradi mkubwa kimkakati ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Mradi mkubwa kimkakati utoe suluhu kwa changamoto za watu wetu za ajira, hasa vijana wetu.
Kwanza nichukue fursa hii kumshukuru na kumpongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri anayofanya katika kuleta maendeleo ya taifa letu. Lakini pili, alipokula kiapo cha kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliahidi kwamba miradi yote ya kimkakati ambayo ilianza awamu ya 5 atahakikisha miradi hii inaendelea na inakamilika kwa wakati. Na sisi wote tumekuwa mashuhuda, miongoni mwa miradi mikubwa ya kimkakati ni mradi wa bomba la mafuta ambalo linatoka Hoima Uganda inakuja Chongoleani Tanga. Mradi huu ulianza mwaka 2023 na mradi unagharimu dola bilioni 5.719, almost trilioni 17. Ni uwekezaji mkubwa sana ambao unahusisha nchi mbili ya Uganda na Tanzania, na hii pia ni ishara kwamba diplomasia inaimarishwa katika taifa letu.
Mradi huu wa kimkakati unaenda kuleta mageuzi makubwa sana ya kiuchumi katika taifa letu. Na kama mnavyofahamu, utekelezaji wa mradi huu una kambi kubwa 16, ambapo sisi wilayani Muheza tumekuwa na bahati kambi ya mwisho ya 16 inapatikana hapa Muheza. Na tunavyozungumza sasa hivi mradi huu kwa ujumla wake almost uko asilimia 45.5, na sisi hapa Muheza kwenye ujenzi wa kambi almost tuko asilimia 56. Na mradi huu kwetu unanufaisha vijiji 15 na kata 8. Na kitu kikubwa ambacho interesting kwenye miradi yetu sasa hivi ni eneo la local content, kwamba serikali imeweka sera rafiki kuhakikisha kwamba fursa za ajira kwenye miradi hii mikubwa kimkakati kipaumbele kinatolewa kwa wazawa wa Tanzania. Lakini serikali imeenda mbali zaidi kusema kwamba kama mradi unatekelezwa Muheza na kama wapo vijana wanaweza kufanya hizo kazi hapa Muheza, basi wapewe kipaumbele. Na mimi nashukuru sana kwa upande wetu mpaka sasa hivi almost vijana 110 wamepata ajira, na kwenye kambi hapa Muheza almost vijana 44 wamepata fursa za ajira.
Suluhu. Suluhu.
Mradi huu ni mradi mkubwa na kuna kambi kubwa inajengwa hapa katika wilaya ya Muheza, na mradi huu unatunufaisha sisi kama wana Muheza kwenye sehemu kubwa sana. Kwa mfano kuna fidia ambayo imetolewa takriban bilioni 5 milioni 246, na hii fidia imeenda kwa wananchi wa Muheza yale maeneo ambayo bomba limepita. Na mara nyingi umekuwa ukisikia miradi mingi inapokuwa inatekelezwa, ili jambo la fidia linaleta kelele na malalamiko makubwa. Lakini wapongeze wenzetu, niipongeze serikali, Wizara ya Nishati pamoja na TPDC na wenzetu wa EACOP kwa kazi kubwa ambayo wameifanya kuhakikisha kwamba fidia inatolewa na inakamilika na hakuna malalamiko yoyote ambayo yapo kwa wananchi. Kwa hiyo kazi ni kubwa na imefanyika vizuri sana.
Kazi inaendelea hapa, na haya ni makala Suluhu ikitazama suluhu ya mambo katika mradi wa mafuta ghafi. Moja kati ya maeneo ambayo mradi huu hupita katika maeneo ambayo huwakuta wananchi wa mbalimbali, lakini pia ikuta jamii ambazo zina upekee. Moja ya jamii ambayo inapitiwa mradi huu ni jamii ya Wamasai, na kama unavyojua Wamasai kazi yao ni kufuga ng'ombe, mbuzi na mambo mengine. Lakini mradi huu unaibua kitu cha pekee, unawakuta kina Laiza wako hapa wanafanya shughuli nyingine, na waliingia katika mradi huu wakiwa hawana taaluma yoyote, lakini mradi huu umetafsiri maisha yao katika namna ya tofauti. Hizi ni simulizi zinazokupa uhalisia wa mradi huu wa bomba la mafuta ghafi la EACOP ambao unatoka kaskazini magharibi Ziwa Albert mpaka kaskazini ya bahari ya Hindi Chongoleani Tanga. Kwa lugha nyepesi ni mradi unaunganisha Ziwa Albert na bahari ya Hindi.
Kitu cha kwanza ambaye mradi imenisaidia katika ujuzi ambaye nimeipata hapa, tulipoingia hapa tuliambiwa unaweza chukua fursa kama chuo, utaifanya hapa kama chuo ukiwa na bidii yako. Wakatuambia kila mmoja kama una bidii zako ambao utahitaji kujielewa, ukajua nini kinachofanyika hapa, utatoka hapa ukiwa na ujuzi ambaye itakusaidia katika kazi zako zote zile. Na bahati nzuri Mungu akajalia tukapambana hapa, tukasikiliza tunachoambiwa, tuliingia hatujui kuoperate mashine ya aina yoyote. Sasa hivi tunaendesha, tunatumia compactor, tunatumia roller, tunatumia ile compactor nyingine ya mchanga. Mungu amesaidia mpaka leo ndio sisi tunategemewa hapa kama watu wa kushindilia.
Kwanza nashukuru sana watu wa bomba la mafuta. Nilikuwa na maisha magumu sana. Nilikuwa nimeolewa, lakini baada ya muda mume wangu akafariki. Nikawa wale watoto wale wananitegemea mimi. Nikawa nahangaika na biashara ndogo ndogo, lakini nilipochaguliwa kuingia katika bomba la mafuta, nashukuru wanangu nawasomesha vizuri, na wengine wapo chuoni na wengine wako sekondari. Kwa hiyo nashukuru bomba la mafuta limenipa mafanikio makubwa sana mpaka sasa hivi. Naishi vizuri na watoto wangu. Na ushukuru sana mradi kwa sababu umenisogeza hatua ya mbele, sio kama nilivyokuwa nyuma. Nimekuwa na maisha na sio mazuri sana, lakini yako kwenye uelekeo. Na watoto wangu wanasoma vizuri, wako vizuri. Pia tunashukuru kwa kijijini watu huwa wanafurahi sana. Yaani ujio wa watu kwamba kwanza wamepata ajira, na ambao hawajapata ajira pia kwenye wafanyabiashara huwa wanauza sana. Kwa hiyo wanashukuru sana watu wa bomba la mafuta kuingia katika kijiji chetu cha Sindeni.
Miradi kama hii ni faida kwa sababu kwanza inatupatia ajira, sawa. Pia inashirikisha watu kutoka maeneo mbalimbali.
Na pia tunapata utaalamu mbalimbali kwa sababu tunabadilishana ujuzi. Lile ambalo ulijui utakuta mwenzako analijua, mnapokuwa mnashare pamoja mnapata idea.
Kila mradi unakuwa na standard na specification ambazo lazima kimsingi zifuatwe. Kwa hiyo kutokana na huu mradi ulivyo, kwa maana ya material, kwa maana ya zege, utendaji kazi, finishing, kila kitu lazima kifuate procedure kwa maana standard, specification na qualification. Kwa hiyo pengine kama ikitokea kwamba material inayotumika sio sahihi, basi ni wakati wa kustopisha na kuhakikisha kwamba kile kinachotumika ni kile kinachopaswa. Kwa hiyo kwa aina hii unaweza kuhakikisha ubora wa rasilimali, lakini pia na mfumo mzima wa kazi katika kila stage.
Suluhu. Suluhu.
Jukumu letu kubwa ni kuweka mahusiano mazuri kati ya wadau na mradi. Wadau tunaofanya nao kazi na wadau mbalimbali, ikiwemo jamii, ikiwemo serikali. Kwa hiyo kwa pamoja tunaweka mazingira mazuri ya mkandarasi kuweza kufanya kazi au mradi kuweza kufanya kazi. Tunajitahidi kujenga mahusiano mazuri kati ya wananchi, serikali na mradi ili mradi au mkandarasi aweze kufanya kazi katika mazingira mazuri bila bughudha yoyote. Mradi wetu unamshirikisha mwananchi na unashirikisha serikali. Kwa hiyo lolote lile ambalo tunakuwa tukilifanya humu ndani, nje pia mwananchi wa kawaida anakuwa na hiyo taarifa. Kwa hiyo kubwa tunalofanya ni ushirikishaji. Lakini pia tumekuwa tukitoa elimu mbalimbali ambazo zinawasaidia wananchi wanaotuzunguka eneo letu. Na hizo elimu zipo za aina mbalimbali. Tuna elimu za usalama, tuna elimu za afya, tuna elimu pia za mazingira. Hizo zote zinasaidia kujenga mahusiano mazuri. Tunazitoa katika makundi mbalimbali, kijijini, kwa kina mama, kwa wanafunzi, lakini pia kundi la mabodaboda ambao hao wanapata elimu ya usalama.
Mradi huu kwanza naweza nikasema ni fursa ya kipekee kwa Watanzania, especially na mimi pia ni mmojawapo katika mradi huu, kwa sababu ni mojawapo ya miradi mikubwa sana duniani, na kwa upande wa Tanzania tumepata fursa ya kipekee na kupata ujuzi wa kipekee ambako kwa mara ya kwanza Tanzania inaweza kufanya kuwa pati ya ujenzi wa mradi huu wa bomba ambalo linaenda kilomita karibia zaidi ya 1400. Kwa hiyo ni fursa nzuri kwa Watanzania kupata ujuzi ambao utaweza kutusaidia hapo mbeleni. Kwanza mradi unaendeshwa kwa kusimamia taratibu za kimazingira za nchi, lakini pia mradi kama mradi una taratibu zake pia za kimazingira. Kwa hiyo tunaanzia za ndani hadi za nchi pamoja na za kimataifa. Na kwa upande wa hapa site kwetu tunahakikisha kwamba zile sheria zote zilizowekwa zinafuatwa, hasa hasa kwa kufanya monitoring na inspection mara kwa mara katika maeneo yetu. Lakini pia mradi huu uko karibu pia na community, kwa hiyo tunahakikisha pia shughuli zinazofanyika hapa za ujenzi haziwezi kuiathiri jamii inayozunguka hapa. Kwa mfano, mmeona katika shughuli zote za ujenzi kunakuwa na vumbi, kwa hiyo tunahakikisha tunapunguza kiwango cha vumbi kwa kumwagilia barabara, kuweka speed limit za mashine pamoja na magari, lakini pia tuna monitor kiwango cha vumbi katika makazi yaliyo karibu na eneo letu kuangalia kwamba inakidhi vigezo. Lakini sio vumbi peke yake, katika construction site yoyote kunakuwa na kelele pia. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba tuna monitor viwango vya kelele vipo katika viwango vinavyohitajika na standards.
Suluhu. Suluhu.
Kama ndo kwanza unajiunga nasi, hii ni makala ya Suluhu ikitazama suluhu ya mambo katika mradi wa bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki EACOP likitokea kaskazini mwa Ziwa Albert Uganda mpaka kaskazini mwa bahari ya Hindi Chongoleani Tanga. Na tuko hapa tukishuhudia namna ambavyo tayari Watanzania wameshaanza kuonja neema ya mradi wenyewe. Simulizi za wazawa waliokutwa na mradi wa bomba wenyewe, namna ambavyo tayari wamekwisha kuanza kupata matumaini mapya. Ni mradi zaidi ya mradi, ukitoa uzoefu na ukionyesha namna Tanzania inavyopata faida kubwa. Vijana wa Kitanzania ambao hawakuwa na uzoefu wowote wakipata uzoefu hapa, hii ikitoa matumaini kwamba mradi huu utakapoisha si tu utatoa ajira, utawapa uzoefu wa miradi mithili hii katika miradi mingine.
Ni namna Tanzania ilivyoweka mkakati wake imara wa kuhakikisha kwamba rasilimali zake si tu zinaenda mbele bali zinaacha taaluma ya kutosha kwa wataalamu. Wataalamu pia wa taaluma mbalimbali wako hapa wakipata uzoefu wa namna ya kufanya kazi katika miradi mbalimbali mithili hii ya bomba la mafuta. Tunapata simulizi hapa namna mradi huu ulivyobadili maisha ya wananchi hapa.
Kiukweli kwa mradi wa mafuta tukiwa kama wazao wa kata ya Lusanga tunashukuru sana kwa sababu si hatuwezi kusema tu kwa pesa, ila vijana wengi pia wamenufaika kwa sababu kuna watu waliingia hapo wakiwa hawana fani yoyote, ila mpaka sasa hivi kuna vijana wengi ambao ukimpa kitu fulani aweze kufanya anaweza akafanya. Kuna watu wameingia hawajui kazi kama hizi hapa. Kuna watu ambao walikuwa hawajui namna ya kuweza kufunga chuma, ila sasa hivi wanaweza kufanya kazi ya kufunga chuma. Kwa hiyo ni moja ya mafanikio nini ya mradi, ila pia kipato kwa familia inapatikana. Kuna miradi midogo midogo ambayo watu wamefanikisha wameweza kuifanya. Kiukweli tunashukuru mradi wa bomba la mafuta.
Kiukweli mimi nafurahia sana kwa sababu nilipokuwa naingia nilikuwa sijui chochote. Sasa hivi najua vitu vingi. Na nawashukuru viongozi wetu. Ukitaka kujifunza chuma utaingia kwenye chuma. Ukitaka kujifunza zege utaingia kwenye zege. Yaani viongozi wetu hawana ubaguzi wowote. Na tunashukuru kwamba sasa hivi tunajua vitu vingi vya mradi. Na nashukuru katika huu mradi EACOP walivyokuja, wamekuja na viongozi ambao ni wabora, kwa sababu viongozi wetu wanatusikiliza pia na sisi wafanyakazi.
Kiukweli namshukuru Mungu, ni wengi ambao kwa wanahitaji kupata nafasi kama hii kuja hapa kufanya kazi, lakini kwa upande wangu mradi huu umeweza kuniwezesha kubadilisha maisha yangu kwa kiasi kikubwa, kwani mpaka sasa hivi tokea hapo nilipoajiriwa mpaka leo hii nimeweza kufanikiwa kuweza kufungua biashara nyingine, na ipo mtu nimemwajiri pia anafanya kazi. Pesa ni hii hii ambayo nimepata hapa, mshahara wangu mdogo huo, alhamdulillah, nashukuru Mungu, maisha yanaenda.
Mradi huu umefungua kwetu fursa kama kampuni ya Likungu kwanza kufanya kazi kubwa na mkandarasi anayehusika na ujenzi wa bomba la mafuta CPP. Yeah. Lakini pia kwa upande wa jinsi tumeweza kupata nafasi ya kufanya kazi na watu wa Muheza, hususan watu wa Lusanga, tumeweza kutoa fursa mbalimbali za ajira, specifically kwenye masuala zima ya ajira, lakini pia kwenye upande wa services and procurement tumepata nafasi ya kufanya kazi na watu tofauti tofauti, ikiwemo watu wa TMHS, ikiwemo watu wa fuel department tofauti tofauti, lakini food vendors pia ambao wanatoa huduma ya chakula hapa site, lakini na watu tofauti tofauti ambao wote ukiwajumlisha wanajitahidi kusogeza huu mradi kwa upande wa Muheza.
Suluhu. Suluhu.
Mradi huu ni mojawapo wa miradi ambayo ina aina nne za utekelezaji. Kwanza kabisa ni mradi ambao unatizama urejeshwaji na utunzaji wa matumbawe au coral restoration, na pia ni mradi ambao unaangalia katika upande wa urejeshaji na utunzaji wa mikoko au mangrove restoration, ambao component hizi mbili zinashirikisha makundi ya Beach Management Unit kwa upande wa coral na makundi ya Village Natural Resource Committees. Lakini pia tuna component nyingine ambayo inajulikana kama Eco Credit. Huu ni mfumo wa uwezeshaji wanajamii kiuchumi ambao unalenga kuwafikia wanajamii 870 kwa kuanzisha makundi 29 ambayo itakuwa ni makundi ya kuweka na kukopeshana fedha.
Kwenye jamii watu wengi wanapinga kwa kukosa taarifa sahihi, lakini unapoenda kwenye jamii hizi wenyewe ni kwamba wanajua kwamba wanashirikishwa, maamuzi ni ya pamoja. Kwa hiyo pale ambapo tunaona kwamba kuna mapungufu katika taarifa, tunaweza tukamuomba mdau kwamba tunaomba tukupe taarifa sahihi, au wadau vile vile wanaruhusiwa kuja kutuona kwa ajili ya kuja kupata taarifa sahihi. Kwa hiyo kwenye masuala ya ushirikishwaji jamii sana sana ni utoaji taarifa, na kama tunategemea kwamba mradi unaweza ukaleta madhara ya aina fulani yoyote, basi tunaelimisha jamii na ni jinsi gani mradi umejipanga kuhakikisha kwamba tunapata madhara chanya na sio hasi.
Mimi nitakuwa nafanya kazi kwenye eneo la urejeshaji wa mikoko na tunatazamia kurejesha takriban hekta 5 za mikoko kwenye vijiji vitano vya Mchoma Punda.
Lakini pia kupitia mradi huu tunaangalia kuboresha maisha ambayo haitaishia hapo baada ya mradi kuisha. Itakuwa ni zoezi endelevu kupitia kuboreshwa kwa masoko ya product za bahari, lakini pia kuwajengea wanajamii uwezo wa kuweza kuboresha mifuko ambayo itawasaidia wao kutunza rasilimali za bahari, lakini pia kuboresha maisha yao kwa ujumla.
Mradi wa bomba la mafuta EACOP unaenda kuongeza idadi ya magari kwenye barabara hizo, na idadi hiyo ya magari pia itakuwa inapita kwa sehemu kwenye jamii ambazo ziko kwenye maeneo ya bomba la mafuta. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kufanya kazi kwa karibu na jamii, kuhakikisha kwamba hali yao ya usalama haipungui au haiwi katika hali ya hatari. Kwa hiyo tutafanya kazi kubwa sana kwenye kutoa elimu kwa jamii na kwa makundi ambayo yanaonekana yako katika hali ya hatari zaidi. Makundi hayo ni kama watoto wa shule, kwa tutakuwa tunatoa elimu kwenye mashule kwa jamii ambayo iko kwenye bomba la mafuta. Pia tunaenda kutoa elimu kwa waendesha bodaboda ambao natarajia wao pia watakuwa katika hali ya hatari, pia watazidi kuongezeka kutokana na mradi huu wa bomba la mafuta. Na pia tutaenda kufanya pia elimu, kutoa elimu kwa jamii, na tutaendelea pia kutambua ni makundi gani kutokana na maeneo mbalimbali yako katika hali ya hatari zaidi. Kuna maeneo mengine ambayo wako kuna waendesha baiskeli wengi, pia tunaona kuna watu ambao wanatembea kwa miguu. Kwa hiyo hao pia tunawaangalia makundi hayo kuhakikisha kwamba wako katika hali ya ubora na hali ya usalama kwenye matumizi ya barabara.
Suluhu. Suluhu.
Ni mradi mkubwa wa kimkakati na utahitaji pia nishati ya umeme hapa. Na licha ya mkakati wa serikali wa kuhakikisha kwamba kila siku mnaongeza nishati ya umeme, bwawa la Mwalimu Nyerere likiendelea kuongeza megawati hatua kwa hatua, lakini ni lazima kuwe na dharura hapa. Majenereta takriban 5 yako hapa, moja likiwa na uwezo wa megawati 5, ukiunganisha yote unapata megawati 25. Na kwa wanaofahamu hayo, mkoa wa Lindi unaweza kuwa ukatumia jenereta moja tu hili ikatosha. Hii ikionyesha hakika yoyote ya mradi, patakapotokea changamoto mambo yatakuwa sawa na uchumi utaendelea hapa. Na hii ikikidhi kwamba sasa mradi utaendelea hapa licha ya changamoto zozote zitakazojitokeza.
Kwa maana ya ubora, EACOP na main contractor wamejipanga vizuri kusimamia ubora, kwa sababu tuna maabara iko on site, tunafanya testing zote on site, na kuna zile testi ambazo zinatakiwa labda ziwe verified na maabara nyingine. Tunafanya kazi kwa karibu na TANROADS. Kwa hiyo tunatumia maabara za TANROADS kwa ajili ya kutesti material ambazo zinatumika hapa. Lakini timu ya contractors ina wataalamu wa quality, kwa maana hii project ina kila section ina watu kuanzia upande wa client, kuna quality team, main contractor wana quality team, subcontractors na wenyewe wana quality team. Kwa kila mmoja tuna cross check hapa kuhakikisha ubora wa kazi unakuwa as per design. Na mpaka sasa tulipofikia kwa hizi kazi labda za civil works na nini, concrete hata ukiangalia zege yake unavyoona zege kama chuma. Kwa hiyo kwa upande wa quality tumejipanga vizuri na timu imejialign vizuri, na kila mmoja ambaye anatakiwa mkague mwingine anamsimamia vizuri ili kuhakikisha ubora unakuwa kama inavyotakiwa.
Siku ya kwanza nilivyoingia hapa ndani, nilivyokabidhiwa vifaa nikaanza kufanya kazi, basi nikajisikia furaha kutokana na maisha yangu yalikuwa ndivyo sivyo yalivyokuwa sasa hivi. Mwanzo nilikuwa nipo lakini sio kama hivyo nilivyotarajia. Kwa hiyo sasa hivi nashukuru kidogo maisha yangu yamebadilika.
Ni kama fursa, ni kama neema imetufikia sisi watu wa Tanga, na twashukuru waliokuja, ma-HR, watu wa social, yani wale wanaohusika na kusimamia zoezi zima la usajili na kila kitu. Yani wametupokea vizuri na wametupa fursa, tunafaidika kama Wanatanga, kama wanavijiji. Twashukuru kwa hilo.
Hatua niliyopiga kidogo ni hatua tofauti tofauti na awali, kwa sababu kwanza mimi cha kushukuru na familia mbili. Nilikuwa na familia moja, yani nilikuwa na mke mmoja, lakini baada ya kuwa mradi umekuja, Mungu amejalia nimepata mke wa pili. Kwanza hiyo kiupande wangu inakuwa kama ni fursa kubwa, ukiacha na kingine chochote. Na kwenye swala la riziki nashukuru Ninapata riziki nzuri tu, napata riziki nzuri tu. Nikuridhishe kwamba nilikuwa na mke mmoja nikaongeza wa pili. Hiyo ni fursa ninayo, na nashukuru mradi umenipa kampani kubwa, na nauombea Mungu uendelee.
Kama unavyoona huu mradi wote kwa ujumla, kila ambacho kimeexist hakija exist chenyewe pasipo maamuzi ya kutoka kwetu. Yeah. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, kwa upande wa material na upande wa udhibiti ubora, mradi hauwezi ukafanyika bila huyo mtu. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba mimi ni muhimu kote pale kwenye mradi ambapo unaendelea.
Hii ni makala ya Suluhu ikionyesha suluhu ya mambo katika mradi huu wa bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki EACOP. Kilomita 1443 kutoka kaskazini magharibi Ziwa Albert, Hoima Uganda, mpaka kaskazini mwa bahari ya Hindi Chongoleani Tanga. Hapa tulipo kilomita 1443, mradi tayari maisha yanaendelea na tayari umeendelea kuleta mageuzi katika maisha ya watu. Ulikopita wananchi wamepata ajira, wasiokuwa na chochote kufahamu ajira wameweza kupewa elimu na sasa wamekuwa miongoni mwa wataalamu katika mradi huu. Lakini wataalamu wa Kitanzania wanabeba uzoefu mkubwa katika miongoni mwa miradi ya mwanzo kabisa ya aina hii katika Afrika ya Mashariki. Hii ikihakikisha kwamba Tanzania itakuwa na wataalamu wa kutosha hasa katika miradi inayoendelea ya mithili hii. Kama unavyojua, utafiti mbalimbali unaendelea katika maeneo tofauti kuhakikisha kwamba Tanzania itapata mafuta, na dalili zipo, ukiweka kando gesi ambayo tayari mchakato unaendelea. Wataalamu hapa watapata uzoefu, watakuwa ni wataalamu katika maeneo hayo. Na hii ikitoa nadharia pana zaidi kwamba wataalamu waliofanya kazi katika mradi huu wanaweza sasa kufanya kazi katika jumuiya nyingine ikiwemo Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini nchi za kusini mwa Afrika SADC. Hii ikipeleka Tanzania katika awamu nyingine kutoka kuongoza katika harakati za uhuru na sasa inaongoza katika kuhakikisha kwamba rasilimali zake zinajibadili kuwa uchumi mkubwa. Na bomba hili linaendelea hapa na tayari mabilioni ya shilingi yakiwa mifukoni mwa Watanzania na tayari uchumi ukizunguka. Ni zaidi ya mradi wa bomba la mafuta ghafi likibadili uchumi katika maeneo ilikopita. Tunakushukuru sana kwa kufuatilia makala ya Suluhu. Tumekuonyesha namna mradi huu ulivyoleta suluhu katika maisha ya watu. Kubwa zaidi ni dhamira ya serikali ya Tanzania katika mradi huu pamoja na washirika wake. Serikali ya Tanzania ikiwa tayari imekwisha kutoa kiasi cha zaidi ya trilioni 1 kuhakikisha kwamba mradi huu haukwami na unaendelea. Kwa niaba ya jopo zima linalokuletea makala za Suluhu, mimi naitwa Amini Anton Mgeni, mpaka mara nyingine.
Suluhu, kazi iendelee.